Sio msiba, nataka kusikia vigelegele. Sijasikia vigelegele tena namna hiyo. Shehe, kazi kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru leo tumebariki na siku ambayo tumepata kufungisha ndoa, na nawashukuru kwa Mungu amebariki, ameleta mvua ya kuweza kubarikisha hii ndoa na ikawa nzuri zaidi na zaidi. Kazi kwa
Inshallah, asante sana bwana ankali, mimi nakuaminia sana na nashukuru Mungu tumepata mkwe ghafla kama chafya, yaani kama mzimu kwenye kichaka ulivyojitokeza. Kwa hiyo baba, hapa mimi ndo mjomba mwenyewe Mtumba, na ndo leo tunakuozesha. Najua wewe ni mtu wa machakapoli, mpaka umeamua kuingia katika familia hii umejizatiti. Nadhani jambo letu tunataka kulianza. Una lolote anko kabla tujapewa mikono na shehe bwana?
Sikiza nikwambie.
Aya ankali.
Sihitaji kuoa, sitaki.
Sasa ndugu yangu unakosea. Mimi ndo mshenga wako, alafu nishakukanda, nishakukanya kwamba kubali kuoa, funika kombe mwanadamu apite. Hebu oa bwana.
Sihitaji kuoa, sitaki. Na usinilazimishe mshenga, umeelewa?
Sasa mpwa, hebu tuelewane basi. Usitake kunizalilisha bwana. Kama kumtongoza duniani wewe ndo wa kwanza. Kama kutoa mahali hapa katika hii familia wewe ndo wa kwanza. Hata leo hii mimi mpaka naita hapa ndugu majirani namuita shehe kama huyu tije tukufungishe ndoa, halafu ghafla kama chafu unataka kumwacha mwanamke. Mbona unakuwa ueleweki kama maji ya mitoni bwana? Eh? Hujulikani kina chako bwana. Kwani tatizo liko wapi?
Mbona nataka mtia aibu meshe?
Nimekwambia hivi, nisikize nikwambie. Yaani hapa kama vile unampigia mbuzi gitaa. Umeelewa? Sihitaji kuoa.
Haya, tikuulize. Wakati unamtongoza ulimtongoza muda gani?
Usiku.
Wakati unakuja kuleta posa hapa uleta muda gani?
Usiku.
Sasa kwa hiyo unaona aibu mchana tifunge ndoa hata usiku, si ndio manake?
Sihitaji kuoa.
Wewe utamtaka mjomba wangu kwa nini?
Sasa unalazimisha? Unalazimisha?
Wala mjomba nini?
Ah, sitaki. Nyie mnaumwa.
Shehe, nimekuja hapa usimuoe binti.
Sitaki.
Shehe, mbona unataka kunitia aibu? Eh? Tunda vipi Salum, mbona unataka kunitia aibu mimi wewe? Wewe nisikize bwana, ankali wangu paka nakukubalia maji mara moja, hakuleta mbambamba, kakuheshimu sana, kajitunza, kawacha mabodaboda, madereva taxi kote kwa sababu yako wewe bwana.
Mshenga, mbona unanitia aibu kwenye shughuli?
Mbona unataka kunitia aibu bwana katika shughuli bwana hii? Anko mwenyewe anagundwa hajawahi kutongoza hata siku moja. Mwishamweka paka barabarani atongozwe kwa bwana, unafanya aibu bwana, eh?
Nikwambie kitu.
Eh.
Yaani labda unaongelea hapa linatokea. Sihitaji kuoa. Haina shida.
Alafu mimi nishamwambia
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, hebu tuzungumze.
Asante.
Mbona mazungumzo yamekuwa marefu?
mimi nishakwambia.
Nje bwana kidogo.
Sasa nishakwambia ndugu yangu, sasa hivi baridi. Kubali tu kuoa, kwani shida? Si unafungia ndani tu.
Bwana, hapa hatina matatizo kabisa. Ila kuna kijana unamwona mwenye nguo nyeupe yule, mwenye nanili ile. Yule bwana ametoa mahali jana tu na akataka kuanza kafika hapa amegaili. Eti hataki kuoa, anataka kuondoka. Mimi sielewi bwana.
Hawa vijana siku hizi wana matatizo gani hawa?
Haya ni ama
Bwana nisikilize bwana. Mahali katoa.
mahali kayatoa na kasusa.
Anasusaje? Unamdai?
Nashangaa si atimdai.
Sasa anachelewa asije kuchukua mwanamke bwana.
Shehe ananifedhehesha.
Bwana nisikilize bwana.
Naam.
Mimi nachukua mke kama utakuwa niko tayari. Namstiri mtoto huyu.
Shehe uko tayari?
Namstiri mtoto huyu.
Naomba mstiri mwanangu kama maiti.
Watoto tuwastiri bwana. Bwana.
Sikiza. Umeona vile vyuma unavyoona pale?
Bwana ameshaangalia.
Wale weusi, chuma cheupe hicho. Nakwambia vidole vyake tukiviangalia hivi, hatari kama ndizi ya kuchoma. Twende pale.
Huyu nani?
Huyu msenga.
Bwana, twende.
Twende. Wewe, wewe, hapa wewe. Nyanyua makali yako kama bata na kutaga. Toka hapa.
Wewe si muuaji bwana.
Familia yangu sio kucheza cheza wewe.
Usinifukuze hivyo bwana, wewe vipi?
Una mauaji bwana, nenda bwana.
Nenda bwana.
Mimi ndo naondoka sasa, na usishike bwana, wewe vipi?
Una mauaji bwana wewe. Una mauaji bwana.
Kidume kimeingia wewe mmoja.
Kidume nani?
Nenda bwana.
Kidume nani?
Wewe kazoea kimboka
Eh bwana,
Bwana una mauaji wewe.
huko.
usisukume bwana, naondoka mwenyewe vipi?
Bwana huna mauaji, nenda zako bwana.
Wewe vipi? Naondoka na wewe mshanga vipi? Uangalie.
Mimi naomba jina upya bwana.
Wewe lazima kuoa.
Nenda bwana, huna mauaji mtoto wa kiume.
Mleta kunde.
Wewe hali hewa kama hii mtoto wa kiume unakataje?
Wewe puuzi kweli wewe. Wewe umezoea kimboka huko. Unakuja kwa mambo yako hapa.
Bwana tukae.
Asiyejua aliyejua vya kunyonga, vya kuchinja viwezi.
Hawezi.
Umeona she? Haraka haraka ghafla kama chafe na nisikize vizuri. Sio lazima usome dua la kuozesha, somesha hata la maiti, kusalia maiti. Nipa mkono.
Wahamini, wahamini, wahamini tadada atakomkata binti yetu ende motoni.
Amina.
Binti yetu ni mzuri zaidi, Teusi Mangara, mwenye kupendeza, na mvua ambazo hizi zinanyesha, wewe utalala naye utazaa mtoto naye mzuri zaidi.
Amina. Amina. Mimi ndo mshenga, mimi mshenga.
Shenga
Mimi mshenga.
Basi limekwisha hili swala.
Eh.
Bwana, wajibu wetu sisi ni kuwastiri watoto wanapofika umri wao, kuwastiri ya.
Naam.
Sasa
Sasa watoto kama hivi tunaacha vipi kuwastiri?
Sio vizuri.
Shekhe, kaacha mahari.
Mahali kaacha.
Nachukua mimi shekhe.
Wewe chukua ya kwako, chukua ya kwako.
Mimi niko tayari bwana.
Wewe usijali.
Bismillah.
Wanawake ni wengi kuliko wanaume sasa hivi.
Onyesha, onyesha.
Alhamdulillah.
Hamna haja ya chotezo, ubani wala nini, ubani makata au ubani majini nitapata huko huko. Nitakuletea huko huko kwenu ubani.
Afya nini?
Karibu bwana.
Asante. Yule bwana akishamaliza mahari kila kitu.
Yule hadaiwi mahali ametoa.
Hadaiwi. Eh bwana, sije kuwa na mkopo hapa.
Hapana, hana mkopo wala msufuria.
Hawa ndio vijana sasa hivi. Kuoa hawataki.
Katoa 500,000 na mahali kaziacha. Ukisikia mtu cha mwiba ndo yule.
Eh bwana wewe. Mbona unachelewa?
Jogoo pandi mtungi ule.
Mbona unachelewa bwana?
Nani mimi kama mjomba sasa. Mimi naitangwa Bwana Shehe wa ghafla bin Chafya.
Naam.
Umekubali kumuoa Bumunda bin Ukoko?
Nimekubali kumuoa Bumunda bin Ukoko.
Nakuuliza kwa mara ya kwanza, ninachokuozesha chuma hicho, chuma cha pua.
Eh bwana, naona unachelewa bwana.
Umetelewa bwana?
Eh bwana, naona unachelewa.
Umekubali kumuoa Bumunda bin Miogo?
Nimekubali kumuoa Bumunda bin Muhogo kwa mahari mliokubaliana wewe na yule kijana alokimbia.
Na yule bwana aliondoka yule.
Yule kijana aliondoka yule. Nimekubali bwana.
Tena kuuliza kwa mara tatu bwana. Kwa moyo mmoja ndugu yangu, umekubali kumuoa Bumunda bin Miogo?
Nimekubali kumuoa Bumunda bin Miogo hata ukiniuliza mara 10.
Makofi na vigelegele.
Jiko umepata, jiko umepata.
Lete mke bwana.
Jiko umepata.
Eh?
Jiko tu.
Gwengwele.
Lete mke bwana.
Ukisikia Mwenyezi Mungu amtupi mja wake.
Ala. Unakuja kwenye neema bwana. Ukikuta neema watu wanaikataa, wewe unachukua. Eh? Kuna jambo, kuna baya jamani hapa.
Hakuna baya.
Wale wamezoea vya kuchinja, vya kunyonga vile.
Waambie basi vigelegele bwana bendo.
Bumunda! Bumunda! Ishakuwa exchange huku.
Lete mke bwana.
Njoo bwana, njoo onyesha makali yako.
Hawa shemeji zangu hapa.
Chuma hicho. Hawa shemeji zako hawa. Kama unavyoona hivyo hivyo. Tofauti tu huyo.
Huyu hapa bwana.
Ngozi ya maka hilo.
Hilo hapo hilo.
Wewe sogea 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 mpishe Bumunda hapo.
Njoo bwana.
Ngoja apite.
Mimi nachukua kabisa bwana.
Wewe usijali.
Eh?
Usijali.
Sana ana kibiriti.
Au kama vipi usimfunue wewe nenda naye.
Ana kibiriti. Ana kibiriti.
Mpe nafasi, usiwe na haraka bwana.
Usimfunue shehe, usimfunue shehe, usimfunue kwanza.
Mke wangu bwana sasa si utanibariki?
Wewe tu.
Ndoa sitabarikiwa jamani.
Sitakubali tu bwana.
Eh? Vigelegele basi.
Bumunda. Bumunda kaza usiniharibie shughuli.
Huyu ndo, hili ndo jiko sasa. Popote anapika, huyu ndo mwanamke bwana. Eh bwana, basi mimi nafikiri hapa tumemaliza inshallah.
Haina shida shehe, haina shida.
Wacha mimi nichukue mke wangu niondoke. Acha mimi basi sitaki.
Kaa.
Ana haki yule.
Kaa.
Wallahi ana haki yule.
Kaa, kaa shehe.
Msema
Shehe hajafika hapa.
mwanamke gani huyu?
Tamareko.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Nini?
Acha
Shehe nini shehe?
Huyu sitaki bwana.
Ndio tulia bwana.
Shehe.
Wewe tulia mke ushapata bwana.
Umeona mwanamke mwenyewe?
Sikiliza bwana. Nani? Wewe unamwona mwanaume?
Mwanamke ana ndevu yule, ndevu kabisa nazo yule.
Tena za uko, mimi mjomba wako sina ndevu.
Anavuta na sigara kabisa.
Wewe unataka nini? Bangi. Hapa nisikize.
Ah,
Hebu tulia basi wewe.
Yao yao.
Jeshi hilo.
Ya mtu mmoja.
Ankari.
Ankari.
Ndogo marangu au vipi?
Huu ndo basha wako mlupo wako.
We.
My husband.
My husband.
Ah, wewe wewe wewe.
Wewe nini?
Acha kukaza, mbona mtoto mrembo tumia phone. Ankari nishamkubali, huyo ndo handsome wangu, si ndio?
Kwa hiyo umefanana na mjomba wako na ndevu.
Hili ndo hili sio basha yako.
Wewe una ndevu na ndevu.
Huyo ndo bashangu.
Hili barua.
Nyie kambare au?
Umemwelewa eh?
Waridi lahari nyongo mkariaini peremende gudigudi bazoka yangu.
Ah,
Wewe nakuaminia maji mara moja.
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo bazuka.
mshenga, mshenga, mshenga.
Na mkataje mtu na kati nimepewa bure.
Umeona?
Aya, vipi hapa?
Hapa ankari kashalipa mahali kamaliza kila kitu anakusubiri wewe.
Hata asingelipa mahari mi bure.
Nisikize sasa. Mjomba sikiza, wewe mmoja.
Wewe sikiliza.
Mjini chabula ni salamu tu, usitatalike hapa kama kuku aliotoka kuchinjwa.
Eh bwana, bwana.
Umesikia ni?
Hata ndevu kambari anazo japo hajazaliwa nazo, sio?
Wewe umesikia wewe?
Umenielewa?
Katika watu wenye zali wewe ndio umebahatika. Yaani mara ya mwisho alipigwa mtungo na wanajeshi 30 walikuwa wametoka katika kikosi huko
Mbona yaani
Zimamoto.
Kongo.
ankari unampa siri zangu ndogo, mpe kubwa. Sema hivi, darasa zima
Huyo hapo.
amecheua.
Ukisikia mijudo tu.
Nitashatifu hapa.
Oh, babu acha kukaa sababu unijui vizuri, umenielewa? Yaani hakuna bodaboda sinijua. Mimi maharage maji mara hiyo tena kinusu kikombe mimi nishaiva sirukiruki, umenielewa vizuri?
Moja.
Unasikia mambo hayo?
Yaani wewe ndio ushanioa alafu ukiniacha kidogo na kuroga na uchawi wangu hatari. Usi umenielewa vizuri? Mimi ndo mdamba.
Ankali, eti kazimia, eti anatikomoa eti.
Yaani yeye kama kazi 100 mimi nina kazi 200. Sasa sikiliza. Sasa ankari hapo alipozimia ni mgongee nyaga, mimi mgongee baby.
Huyu mgongee hai.
Ah wewe.
Ni tulia. Wapi? Wapi?
Agongee mtu, mgongee yeye.
Wapi?
Nani agongee yeye? Sikiliza, mimi sio mtu mzuri bwana.
Sikia wewe.
Usikia? Kama unamtaka muoe mwenyewe mjomba wako yule.
Wewe handsome tu.
Wewe una ndevu, yeye ana ndevu, uko gani huu?
Umesikia wewe?
Wewe handsome tu.
Ushenga, katafute mtu wako bwana.
Wewe umesikia wewe umesikia wewe?
Umesikia?
Katafute mtu wako bwana.
We
Unaoa.
Mimi sio huyu.
mrembo.
Sio huyu. Hapa sio huyu.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Jamani, kaolewa makofi na vigelegele. Ah, chukua chuma chako. Oya, Kumunda, kamata peleka ndani.
Chaleli. Chuma cha pua hicho.
Mazoezi kwako mechi.